Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wadau walioahidi kutoa michango ya kuwezesha shule ya sekondari Lindi iliyoungua moto mwezi Julai mwaka huu kutimiza ahadi zao ili kufanikisha ujenzi wa shule hiyo. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akipokea hundi yenye thamani ya shilingi milioni 50 kutoka Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF na kusema kuwa iwapo wadau watatekeleza ahadi zao walizozitoa watakuwa wamesaidia wanafunzi wa shule hiyo kuendelea na masomo yao.
Wale wote waliochangia, walioahidi kutuchangia waendelee kukamilisha, kwa sababu manispaa wameendelea na hiyo kazi tayari ya kurudisha miundombinu ile, lakini kama wengine wako tayari pia kuchangia, nafasi bado ipo ya kuchangia michango hiyo, na kwa kuwa mimi ndio nilikuwa nimeitisha ile harambee, wanayo nafasi mbili za wazi kuja kukabidhi kwangu, niwahakikishie kwamba nitafikisha Lindi, lakini pia kukabidhi moja kwa moja kwa manispaa ya Lindi au kwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Tunawahakikishia kwamba michango hii ambayo wanaitoa itakwenda kufanya kazi ya ujenzi wa ile shule tena, ili vijana wetu waendelee na masomo yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF Profesa Godius Kahyarara amesema NSSF imeamua kutoa mchango huo ili kurudisha fadhila kwa jamii, ambapo shilingi bilioni 11 hutolewa na NSSF kusaidia katika sekta ya afya, huku kiasi kingine cha fedha kikielekezwa katika sekta za elimu. Tukio la moto kuteketeza shule sekondari ya Lindi limetajwa kusababishwa na hitilafu ya umeme.